Wakati mwingine ni vigumu sana kuamini katika jicho la kawaida kama umeondoka Mngereza, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu ndani yetu, basi wacha leo tuandike historia yako, huku tukisherehekea mapinduzi chanya uliyofanya katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ukiwa kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Ndugu jamaa, marafiki, viongozi wa kiserikali, waigizaji, wanamuziki, washereheshaji pamoja na waombolezaji wote mliohudhuria, nasema asanteni sana kwa kuja. Nakumbuka wazazi wangu waliniambia kuwa iko siku nitasafiri wakati nikiwa mdogo kabisa, lakini cha ajabu wala sikuwa naijua siku yenyewe ingekuwa ni leo, kwa sababu sikuwa naijua tarehe wala dakika ya safari yangu. Ama kweli leo nimeamini hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, lakini pia hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho.
Ndugu wanafamilia ya Godfrey Mngereza,
Naam, kama unavyoona
wasanii wote,
marehemu aliyekuwa katibu wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, ndugu Godfrey Mngereza ameshawasili hapa ndani ya viwanja vya tayari kabisa kwa ajili ya kuanza utaratibu wa ibada ya kuaga mwili wa marehemu Godfrey Mngereza ambaye ni katibu wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA.
napenda kutambulisha watu wachache ambao wako hapa kwenye jukwaa kuu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaingia, Mheshimiwa Abubakar Kunenge, karibu sana.
Lakini pia hapa tunaona uwepo wa viongozi mbalimbali ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuja kufariji ambavyo marehemu Godfrey Mngereza.
Karibu sana. Karibu.
Namuona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Kunenge, lakini pia namuona
Nitambue kwanza uwepo wa waziri wetu
waziri wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo
wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Innocent Bashungwa.
Innocent Bashungwa, lakini pia tuko na waziri mstaafu, aliyekuwa waziri wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo
Karibu sana. Tambua uwepo
Dr. Harrison Mwakyembe, pia yuko hapa, lakini pia aliyekuwa msemaji mkuu wa serikali Dr.
wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye ameingia sasa hivi, Abubakar Kunenge.
Hassan Abbas. Kwa hiyo utaratibu wa kuaga mwili wa marehemu bado unaendelea, lakini pia ndugu jamaa na marafiki wamejitokeza,
Mkuu wa mkoa, karibu sana kuungana na sisi. Vile vile nitambue uwepo wa ndugu yetu
wasanii mbalimbali wa muziki, filamu, wasanii wa ngoma, sanaa kwa ujumla wamefika viwanja vya
ambaye tumekuwa naye siku nyingi wa karibu, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe ambaye alikuwa ni waziri wetu wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
kwa ajili kuaga
Mheshimiwa Mwakyembe, karibu sana. Tambua uwepo wa naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Abdallah Ulega, ndugu yetu, karibu sana.
Godfrey Mngereza ambaye aliondoka siku ya tarehe 24. Ni bwana Matwala,
Natambua uwepo Mheshimiwa Meya yupo? Anakuja. Sawa. Mheshimiwa Meya wa Jiji la Dar es Salaam atatujoin hivi karibuni. Lakini tambue uwepo vile vile wa Mheshimiwa mbunge wa Kibamba, Mheshimiwa Mtemvu, karibu sana. Nitambue vile vile uwepo lakini vile vile msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas, karibu sana ndugu yangu. Niwatambue vile vile Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Simon Mwakifamba, karibu sana Mwakifamba. Niwatambue vile vile, nimtambue aliyekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu Niko, asante sana.
Ya sanaa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini mwisho wa yote tupe kutazama na kuutazama uso wako, kwani tumeomba na kuamini katika Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Tuketi. Kama iko siri ambayo imefichika katika uso wa mwanadamu na katika moyo na mawazo ya mwanadamu, ni siri ya kifo. Laiti kama Mngereza angalijua muda wake ambao amewekewa mpaka.
Laiti kama angalijua ya kwamba wiki aliyokwenda ndiyo iliyokuwa wiki ya mwisho. Jambo hili limefichwa katika macho ya wenye hekima. Jambo hili limefichwa katika macho ya watu walioelimika na kustaarabika. Jambo hili la siri kubwa ya Mungu ya mwisho wa maisha yetu limefichwa hata kwa watu ambao tunafikiri ni wajanja. Lakini neno la Mungu linatuambia ya kwamba sisi ni wasafiri na wapitaji. Katika maisha yetu ambayo Mungu ametupatia, tunapita katika ulimwengu huu. Mfalme Daudi akiandika Zaburi ya 127 akasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana na uzao wa tumbo ni thawabu, ama uzao wa tumbo ni zawadi. Kila mmoja wetu katika dunia hii tumeitwa kuwa zawadi kwa mwingine. Mngereza alikuwa zawadi kwa kila mmoja wetu aliyekusanyika mahali hapa. Swali ni hili, wewe ni zawadi ya namna gani? Je, wewe ni zawadi gani kwa watoto wako? Je, wewe ni zawadi nzuri na bora, ama ni zawadi ambayo inaleta masumbufu duniani? Je, wewe ni zawadi gani kwa wafanyakazi wenzako? Wewe ni zawadi gani kwa wale walioko chini yako ama wale unaotenda nao kazi pamoja? Je, ni zawadi ya kuaminiwa ama ni zawadi ambayo ina mashaka? Maisha ya Mngereza yatupe tathmini ya maisha yetu. Yeye vita vyake vimekwisha, lakini vya kwetu bado vinaendelea. Wewe ni zawadi gani katika taifa la Tanzania? Je, unaweka mchango gani katika jamii inayokuzunguka? Unaweka mchango gani kwa mtu ambaye unakutana naye kila siku? Mtu mmoja akasema, jitahidi kuweka tabasamu kwa mtu mmoja unayekutana naye kila siku. Hata kama huwezi kulisha maelfu. Zawadi ya Mngereza, na zawadi hiyo imetoweka mikononi mwetu. Tupe kustahimili, tupe faraja itokayo kwako. Hata kama watu wote ulimwenguni tungekusanyika hapa, faraja hiyo ya watu wote isingetosha kama faraja itokayo kwako. Fariji familia, fariji ndugu wa karibu, fariji wasanii wote ambao wamekutwa na msiba huu na wameguswa kwa namna moja ama nyingine. Faraja ya mbinguni ikawakumbatie kwa utukufu wako. Nasi katika kuishi kwetu tufanye kuwa zawadi ya pekee kwa wanaotuzunguka na katika jamii yetu, kwani tumeomba kwa kuamini kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Tuketi.